Alafu baada hapo ndio Mungu anamleta Roho Mtakatifu anayekuendesha katika roho, katika sheria za Mungu. Hamna mtu anayekushurutisha wewe umfuate Bwana, unajikuta tu utamfuata Bwana. Sasa nyakati hizi maandiko yanasema katika siku hizi, yanasema katika Ibrania 8, wala Mungu hafanyi kazi ngumu tena. Mungu katika siku hizi hafanyi kazi ngumu tena. Anasema yeye katika siku hizi, katika Waebrania 8:10 anasema, maana hili ndio agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao. Yaani wewe mtu akikwambia ufanye mabaya, nafsi yako tu inakataa. Yaani kuna mtu akifanya dhambi heri kunyongwa kuliko kufanya dhambi. Yaani dhambi inakataa na mwili wako, usimlaumu. Wewe ukoje mbona uangalie mpira? Akiweka macho kwenye mpira kuna kitu kinauma ndani kuliko kawaida. Akitaka kusema uongo kuna kitu kinauma ndani kuliko kawaida. Yeye sheria zimeandikwa ndani ya moyo.
Amina.
Anasema maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, na nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Kwa hiyo wokovu halisi ni ule mtu anaoishi bila kushurutishwa. Wokovu halisi ni ule mtu anaishi akiwa na furaha. Yaani ni furaha kumtumikia Kristo, ni amani kuliishi neno. Yaani dada anajisikia vizuri kuvaa nguo za kujisitiri, ni amani kwa kuvaa nguo za kujisitiri, sio adhabu. Anavaa magauni mpaka yanaburuza chini, anavaa nguo zote zinazoleta heshima, anajisikia fahari kufuga nywele, haweki dawa aina yoyote wala mitindo yoyote, kwake ni fahari. Kwa nini? Kwa sababu Kristo amemgeuza kutoka roho ya ulimwengu